Hello, hello mpendwa mtazamaji wa Amanya Media. Natumai uko mzima mahali popote ulipo. Mimi pia niko salama, nashukuru Mungu. Mimi ninafurahi. For sure, wacha niwaambie ninafurahi. Chapo ninaona things are not okay. Vitu haziko sawa. Lakini Senior Dave, pongezi. Watu wamekufanyia mchezo sana. And people are choking. Chiriku. Chiriku sasa kwanza amekaa notorious. Na by the way, wacha nikuambie, huyu mwanamke Chiriku knows everything from A to Z ya kile ambacho kilifanyika. Chiriku no. Na kuna uwezekano Chiriku amekuwa katika hiyo mipango yote na amepanga everything chenye kimeweza kufanyika. I'm telling you that. And for sure you will come to tell me like that. Hata kama unasikia mara askari, mara kujidunga msumari, mara kufanya nini, ni Chiriku aelezee kinagaubaga wasi wasi mpaka tuelewe. Manake now this is a confusion spirit ambayo imeingia ndani ya amani ya Senior Dave. Na Bravo akiwa na huyu mwanamke Chiriku, they know everything that is happening. Lakini pia Senior Dave, mimi kwanza nimefurahi. I'm happy kwa kile chenye umefanya. Huyu mwanamke ni wa kupigwa mangumi, piga yeye, sapa mangumi. Si mtu wa kupembelezwa, amekuongelelea sana, mara akiongea anakurudishia, mara akiuli swali umeulizwa, si yeye ameulizwa, yeye asaongea. Mdomo mrefu kama barabara ya kwenda Jericho. Yeye ni mdomo tu, mdomo tu, Senior Dave sijui nini, yeye asaongea. Nini nini nini, hata ukusoma Senior Dave anasoma, yeye asa muinterrupt. So what kind of a woman is this? What kind of a woman is Chiriku? Na hata huyu mtu mwenye anajidai kuwa ameoa Chiriku. He must be joking. He must be joking. He must be joking at all. How? How can you be proud, brag around, walking here and there, saying that your wife is Chiriku? She's not even representable in front of people. Not at all. Hakuna kitu hapa. So, watu wangu, kuna kitu hapa mimi ninakiona. Na kuna kitu hapa nataka tuzungumze ili tuweze kuelewa zaidi ya kile kitu ambacho kinaendelea. Kwanza, mnaona vile DCI Fred amekasirika. Haya mambo ambayo yamezungumzwa hapa hayajampatia DCI Fred amani. DCI Fred amesikia vibaya. Manake sasa unasikia eti sijui hiki, sijui kile, askari akajitunga msumari kudanganyiria amepigwa risasi. My friends, hapa sasa mimi sitaki kuwa mwepesi wa kucharge kile ambacho kinaendelea hapa. But I'm looking at something and I am seeing that there is something which is wrong somewhere. Unasikia mpaka Chorea alifutwa kazi kumbe. Ndio manake we have been missing huyu jamaa Chorea. Mpaka nikaenda kumuona huko kwa OCS. Kumbe this guy alifutwa kazi. Ndio Bravo akaingia kazi. Hii yote ndugu zangu, usione vile zinasemwa tu hivyo na wewe ukasema yeye ni kweli, ni kweli alifutwa kazi. No, we must be keen on what is happening. Manake somebody wanaweza wakafanya deal wakawa, kwa sababu ilikuwa Chorea anatafutwa sana, so wakaona the best way ya kufanya ili tuweze kuonekana Chorea ameondoka hayuko, ili waweze kutwist mambo ni kusema wamemfuta Chorea. But you will come to realize in the real sense Chorea bado yuko Ni ile tu wanafanya kazi wote pamoja. But I was also wondering, kitu chenye kinanifanya kingine ninaanza kuelewa, aya, hizi message siko hapo, siko right. Na kiukweli kuna msaliti, kuna msaliti ndani ya Senior Dave mwenye alikuwa tu within kwa hawa watu wenye walikuwa wanamsaidia Senior Dave. Kuna msaliti, na huyu msaliti amemsaliti vikubwa mno sana. Senior Dave were looking, akijua ni mtu mzuri, akijua ni jamaa wanasaidiana kazi, but in the real sense ni mtu ambaye anatumiwa na Bravo. There is something I'm looking up. Kuna uwezekano na kuna uwezekano mkubwa wa kile chenye kinaendelea hapo. Maanake the same territory ambayo Bravo wako, that is the same place where Chorea used to be. Yesterday, kama uliangalia video zangu vizuri, I was asking myself some rhetorical questions. All this time, Senior Dave has been chasing Chorea. Hatujawahi sikia the presence of Bravo. Until now, ndio tunaanza tena kusikia there is Bravo and then Chorea ameenda Z. What's not happening? What is not happening? Inafika mahali Senior Dave need to ask himself a lot of questions. Na ikiwezekana the people who are surrounding Senior Dave waweze kufanyiwa investigation ya hali ya juu. Na sijui watatumia mbinu gani kupima mpaka waelewe huyu mtu kweli ambaye amekuja kwa Senior Dave kusaidia amekuja kweli. Manake ulisikia hata Senior Dave was to some point anashindwa kuelewa. Niache walipiga Masai risasi na wakamake sure Masai amepigwa risasi. Na venye wanasemanga if somebody has been shoot to kill, ameuawa, hata kamera isimulike, muondoke hapo mkiendanga. Anakuja tena kustuka, anampata Masai, the same person mwenye aliuawa kwa msitu. How? That brings a very clear image that kuna mtu ambaye alikuwa anazunguka Senior Dave hivi, anamdanganya, nimepiga, nimeua, achana na yeye, usiguse, twende. Na Senior Dave venye ni mwoga, hata hawezi akagusa to confirm that this person has truly died. Wanaacha hapo wakiendanga. But in the real sense that person hajauawa. They are using, others are using rubber bullets. Pa! Mnaona kama mtu amepigwa kabisa, ameanguka chini, amekufa. Mnaambiwa usiguse, wacha tu atakuchiwa kuondolewa ukaende kutupwa. Na wenye wamekuja kumtoa hapo ni magaidi, na wanaenda na yeye na yuko sawa, kama hajauawa. This is now the problem. To have somebody ambaye Senior Dave hata muamini ndani ya ofisi yake, wachape kazi pamoja. Saa hii mimi nimeona imekuwa ni donda sugu. Manake sasa ni usaliti baada ya usaliti, ni usaliti, usaliti, ni usaliti unaoendelea hapa ndani ya Senior Dave. Lakini kwa sababu mengi yameshazungumzwa, mengi yameshasemwa na mengi hayajawekwa bayana ili tuweze kuelewa kiukweli ni nini kilichokuwa kinaendelea. I'm here. Ndio nimepata that information and I'm working on it. Niweze kujua chanzo kilikuwa ni nini na ni ofisa mgani huyu alilete ndugu yake to come and deceive Senior Dave na wakaweza kufanya haya yote. Niko napata network. I'm going to do some communications here and there. Nikirudi on the next video, I'm going to tell you everything chenye kimeendelea. Ila kile kitu ambacho unafaa ujue kwanza ni kuwa kuna msaliti Ambaye amekuwa ndani ya Senior Dave. Kuna msaliti ambaye amekuwa akijifanya anasaidia Senior Dave, na watu mashabiki mmempenda kwa sababu ya ile kuonekana kuwa anafanya kazi, but in the real sense is not. So ndugu zangu, usikae mbali, manake nisafanya some analysis. I'm going to finish. Nikikuja hapa ninakuwa na conk evidence of what is going on and I'm going to bring that video. Kama huja subscribe, subscribe, piga like hii video tukisonga. While we are waiting for that video for a long, that episode has been waited for long. Mwingoje, I'm coming. Nimesa analyze, have already taken some evidence from here and there. I'm going to make some few calls mpaka nielewe. Senior Dave lazima nieleweshe ni nini kinaendelea, and then I will come here and update you with everything that is happening. By the way, Mungu awabariki, muwe na wakati mwema, tukutane kwa hiyo video nyingine, itakuja moto sana. Kwa saa hii, God bless you. Huwa hata nashindwa kuambia nini because I love you people. Muwe na siku njema.